Kweli katika hatua zangu zote ambazo mimi kwenye maisha yangu nimepitia, hata kwenye hustle za music ambazo nimefanya, mahali ambako Mungu alikuwa anataka kufanya kitu na mimi, cha kwanza alikuwa ananitengeneza niachilie.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimejifunza namna ya kupokea, lazima ujifunze kuachilia, kusamehe na kusahau.
Yeah.
Hapo kwenye kusahau ni pagumu. Hapo unajua kusamehe watu wengi wanasamehe, ila kusahau inakuwaga ngumu.
Yeah, kusahau.
Unakuta mtu bado unapiga naye story anaongea makosa yale yale aliyokosewa, kwa maana yake hajasahau. Kukusamehe na kusahau na kuachilia. Kwa hiyo mimi hicho kitu Mungu kwa sababu alikuwa ananifundisha kwenye season za mafanikio yangu, kwa huwa nakitumia sana na sipendi kubeba mtu kwenye moyo wangu.
Yeah.
Hiyo ndo silaha yangu ya kwanza kabisa kabisa.
Hongera.
Mimi hata mke wangu tukikosana, mimi ndo wa kwanza huwaga narudisha majeshi. Hiyo ni principle yangu. Hata kama kanikosea yeye, huwa sipendi hata kulala kwangu, sitaki nilale nimembeba mtu kwenye akili yangu kwamba yani tumekosana.
Yeah.
Nachukia. Yani bora mimi huo ninajua nimelala na deni la hela.
Yeah.
Tatafuta hela nitalipa, lakini sio nimembeba mtu tumekosana au hiyo kitu kwenye maisha yangu sipendi kabisa.
Nimefurahi sana kuwa na wewe leo kwenye The Spirit. Mimi na wewe tutakutana kwenye kushoot, si ndio?
Wapi vigeregere?
Nakutakia wakati mwema na Mungu akubariki.
The Spirit.